Kapten pas lagi keluar kan, lagi ngobrol-ngobrol sama orang mesin kan, sambil minum-minum.
Nahodha alikuwa nje na muda huo alikuwa akiongea na injinia huku akinywa pombe.
Posisi kayak rombongan saya yang lagi kerja kan banyak lumba-lumba kan.
Alivyomuona tu Pombo akajawa na hasira.
Ujung-ujungnya lama-lama marah kan, marah. Udah seminggu nggak ada
Ilikuwa ni kama wiki moja imepita, hatukuvua hata mmoja.
penghasilan,
Kwa hiyo akaenda kuwapiga risasi wote.
ditembakin semua itu dari laut.
Meli za uvuvi wa maji ya kina kirefu za China zinatajwa kuwa meli nyingi katika sehemu mbalimbali ulimwenguni ukilinganisha na za nchi zingine, na maelfu ya meli hizo hufanya kazi za uvuvi katika kila bahari, hivyo kuwezesha uvuvi wa mamilioni ya tani ya samaki kila mwaka. Katika miaka hivi karibuni, meli hizo zimekuwa maarufu hususan katika vitendo vya kikatili majini, uvuvi haramu, hali inayosababisha uharibifu wa ikolojia ya viumbe maji. Mara nyingi ripoti hizi hubaini uwepo wa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu pamoja na uvunjifu wa sheria za kazi.
Hiki ni chumba cha kuchakata samaki, huwa tunalala hapa hapa.
Kusini magharibi mwa bahari ya Hindi, sehemu kuu ya viumbe hai ambavyo ni nyumbani kwa maelfu ya viumbe vya kipekee vya baharini. Bahari ya Hindi pia ni tegemeo kwa wengi kwa ajili ya upatikanaji wa chakula, huku bahari hii pia ikiwa ni chanzo cha upatikanaji wa mkate wa kila siku kwa wengi. Katika muongo mmoja uliopita, nchi ya China imekuwa miongoni mwa wawekezaji wakubwa katika bahari hii ya Hindi, na hii kwa kutumia rasilimali zake nyingi kupitia mipango ambayo mara nyingi ilisifiwa kuwa na manufaa kwa pande zote mbili. Utoaji wa leseni kwa meli za uvuvi za China kama sehemu ya uwekezaji mpana katika uchumi wa buluu wa eneo hilo iliungwa mkono na serikali zilizoungwa na bahari hii ya Hindi, lengo likiwa ni kuinua jamii za wenyeji na kukuza ustawi wao wa pamoja na uchumi wa nchi husika. Katika makubaliano hayo, nchi ya China iliahidi kuwa namba moja katika kukabiliana na uvuvi haramu katika meli zao za uvuvi ndani ya bahari ya Hindi. Licha ya ahadi hiyo, uchunguzi uliofanywa na shirika la haki ya mazingira EJF umefichua ukiukwaji wa haki za binadamu na madhara ya kiikolojia kwa kiwango cha hali ya juu katika bahari ya Hindi.
Gunanya si lampu ini jadi untuk menarik ikan tuna yang besar.
Kazi ya hizi taa ni kuwavutia wale samaki wakubwa aina ya tuna.
Ketika memakai alat ini, kebanyakan yang nyangkut di lampu ini itu tuna, seperti itu.
Tukitumia hii, wengi huvutiwa na mwanga wake.
Kwa Tanzania aina hii ya uvuvi si haramu.
Dan pemakaiannya itu dilarang di perairan Tanzania sana.
Karena ini tidak boleh oleh kepolisian itu dicari ketika ada kapal yang memakai lampu seperti ini, begitu.
Hairuhusiwi, na mamlaka walikuwa wakizifuata meli zinazotumia aina hizo za taa. Tulipokuwa tukivua nchini Tanzania, askari polisi wawili walikuja kukagua chombo chetu.
Operasi ke Tanzania, ada polisi dua orang yang naik ke kapal, memeriksa kapal. Sebelum polisi datang,
Kabla hawajatufikia, Wachina wakadondosha kilo 1.5 ya pezi la papa.
orang-orang Cinanya buang sirip hiu 1,5 karung. Setelah itu ngumpetin pancing lampu,
Baada ya hapo wakaficha kama ndoo tatu kama sio nne hivi. Wakasema hii ni marufuku.
entah 3 basket apa 4 basket. Hanya kan itu dilarang, nggak boleh.
Ini kan daerah operasi mancing di sana juga populasi hiu cukup banyak kan.
Hakukuwa na papa wengi mnapovua?
Iya.
Ndiyo.
Pernah nggak
Mnawavua?
atau misalnya kapal mas ini masih menangkap ikan hiu nggak sih sebagai tangkapan?
Ndiyo.
Kalau hiu kita nggak tangkap, mereka ambil siripnya doang, badannya dibuang.
Tunawavua, lakini tunachukua tu pezi, mwili tunatupa.
Kayak gitu operasinya sih. Semuanya kayak gitu.
Saa nyingine tulikuwa tunawapata hadi papa 20 kwenye nyavu moja.
Kalau tarikan terkadang sampai hampir 20 masuk.
Jadi kita taruh di tong gesek itu freezer lah, es, terus dikumpulin Pak, terus sampai sandar kaptennya yang jual Pak.
Tulikuwa tunahifadhi pezi kwenye friji. Tukitia nanga tu nahodha anaziuza hizo pezi.
Ada hiu martil, ada hiu cucut, yang hiu biru itu, hiu air, yang hiu coklat.
Papa nyundo, papa bluu, papa mweusi, tulikamata aina nyingi sana wa papa.
Banyak ya jenis hiunya kan yang masuk ke situ.
Kama sio tuna, wengine wote walikuwa ni papa.
Kalau nggak ada ikan tuna, hiunya semua.
Mahojiano ya EJF na wafanyakazi wa Kiindonesia wanaofanya kazi katika meli hizo kusini magharibi mwa bahari ya Hindi yamefichua vitendo haramu kwa wafanyakazi hao pamoja na uvuvi haramu katika maeneo yaliyopigwa marufuku kwa matumizi ya zana haramu za uvuvi pamoja na uvuvi wa viumbe maji ambavyo ni adimu katika bahari na haviruhusiwi kuvuliwa.
Kalau dari tiga jenis penyu ini, penyu jenis mana Kang yang suka diambil dan dimasak itu?
Kati ya hizi aina ya samaki, ni zipi huwa mnachakata kwenye chombo chenu?
Ini.
Huyu
Berarti Olive Ridley. Dia itu di bagian dadanya itu berarti dia disembelih dulu kah atau langsung dibuka badannya begitu?
Huwa anachinjwa kabla au mnamuuza mapema akiwa hai?
Langsung dibuka.
anauzwa moja kwa moja.
Kabla ya kuuawa?
Ndiyo.
Saji sampai barang 4 saji dibunuh.
Tulikutana na nyangumi wane ambao tuliambiwa wamekufa. Kumbe wote walikuwa wameuawa.
Ya kan diambil giginya.
Wanachukua meno tu. Hizo meno ni kwa ajili ya nahodha kuuza baadaye.
Itu untuk kaptennya sendiri sih dijual ke, kan ada bisnis sama kapal temennya itu.
Kumbe hili ilikuwa ni dili lao la pembeni na nahodha wa meli nyingine.
Mbali na uwepo wa uvuvi haramu katika meli hizo za Kichina, pia kulifichuliwa uwepo wa unyonyaji na uvunjifu wa haki za kibinadamu kwa namna tofauti.
Alongside the widespread illegal fishing uncovered by the investigation is an exploitation of a different kind.
Huku uchumi wa China ukiimarika katika miongo ya hivi karibuni, wafanyakazi wa China wakitafuta mishahara bora na mazingira bora ya kazi.
As China's economy boomed in recent decades, Chinese crew members seeking better wages and working conditions were replaced by migrant workers, mostly from Indonesia and the Philippines.
Ni tofauti na wafanyakazi wahamiaji, wengi wao kutoka nchi ya Indonesia na Ufilipino, ambao hapo awali walivutiwa na ahadi ya mishahara bora, kiwango ambacho katika nchi zao wasingeweza kulipwa.
Initially lured by the promise of better wages than they could expect at home, workers end up trapped in debt bondage by exploitative contracts on board Chinese distant water fishing vessels for years at a time. They often borrow many thousands of dollars to cover travel, accommodation, and administration fees, which they must then work off over the course of their multi-year contracts.
Licha ya ahadi hizo, wafanyakazi huishia kunaswa katika utumwa wa madeni kwa waajiri wa meli hizi za Kichina ambazo huvua katika kina kirefu cha maji ya bahari. Wengi hukopa maelfu ya dola ili kulipa ada za usafiri, malazi na wakala wa kuwatafutia ajira kutoka katika meli hizo za Wachina, ambayo baada ya kuingia mkataba hulazimika kufanya kazi kwa kipindi chote cha mkataba.
Miles away from shore and safety, vulnerable crews are then exposed to a vicious cycle of exploitation and abuse, with no means of escape.
Katika bahari, mahali ambapo wafanyakazi katika meli hizi hukabiliwa na mazingira magumu ya kazi ikiwemo unyonyaji, mateso na vipigo, usalama wao ukiwa hatiani na hakuna namna ya kutoroka kukimbia mateso haya.
Neno pumzika haijawahi kutokea kwenye chombo cha Mchina.
Ya kalau di kapal Cina nggak ada kata istirahat.
Kama hufanyi kazi au wote msipofanya kazi, hakuna kula.
Kecuali ABK nggak kerja. Kalau ABK nggak kerja, ya nggak dikasih makan.
Siku zote tulikuwa tukifanya kazi kuanzia saa 18 hadi 19.
Sekarang kerjanya ada yang 18 jam, kadang 19 jam.
Na kukiwa na samaki wengi tunafanya kazi mpaka saa 22.
Ikan banyak, kadang 22 jam nyampe. Nah, kalau ini pertama kali saya kerja gulung-gulung nilon, nggak pakai sarung tangan.
Hivyo inatokea wakati wa kukunja nailoni au wakati wa kukaza kamba, sikuwa navaa gloves.
Kwa nini haukuwa unavaa?
Kenapa nggak pakai sarung tangan?
Msimamizi alikuwa haruhusu kabisa kuvaa.
Sana kan kita dibolehin sama mandornya harus
Alisema ni lazima ushike kwa mkono. Nilifanya hivyo siku zote kwa miezi 4.
Licha ya majeraha na magonjwa ambayo mara nyingi hutokana na kufanya kazi kwa saa nyingi bila kupumzika, pia hakuna usalama.
Despite injuries and illness that often stem from extreme working hours and a lack of safety measures, crew members are compelled to keep working. Intimidation and violence are common.
Vitisho na vurugu pia ni kawaida.
Confrontations can escalate rapidly, and the silent struggles of individual crew members are largely ignored.
Vurugu hapa huibuka wakati wowote, huku jitihada za wafanyakazi kujinasua na hali hiyo ikipuuzwa kwa kiasi kikubwa.
Ibaratnya kayak arogan gitu, aluminium sering ngajakin ribut ya gitu Pak.
Msimamizi alikuwa akishalewa pombe, anapenda ugomvi.
Mengancam kayak dia megang pisau, megang bambu apa segala macam ya gancoy gitu Pak.
Alikuwa anatishia watu kwa kisu, fimbo, mianzi na ndoano.
Pas masuknya telat jadi mandornya marah-marah, pukulin pakainya pakai besi.
Siku moja nilipochelewa kazini, msimamizi wetu alikasirika sana. Alinipiga na kipande cha chuma.
Pas besinya segini.
Chuma ilikuwa na ukubwa huu. Siku zote tulikuwa katikati ya bahari.
Kita di tengah laut terus.
Siku moja mmoja wetu akamwambia nahodha anataka kurudi nyumbani.
Ada salah satu ABK minta pulang sama kapten tuh.
Nahodha hakuruhusu kabisa.
Pulang, terus nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh. Udah satu udah nggak tahan, mungkin karena anak ada pengaruh sekitar 3 minggu itu dia tuh selama itu tuh dia tuh
Alishindwa kuvumilia kabisa. Hadi akawa anaongea mwenyewe kwa takriban wiki 3. Siku moja tulivyomwangalia hatukumkuta chumbani.
si pas lihat kontrol jaga itu udah nggak ada di kamarnya tuh, udah nggak ada kan. Akhirnya Dilihatlah CCTV itu, dicari sekitar kejadian sekitar jam berapa tuh.
Tukaangalia CCTV kamera.
Di sekitar jam 6.20 dia terjunnya.
Kumbe majira ya saa 12:20 alikuwa amejitupa baharini.
Mazingira ya kibinadamu ya meli za Kichina za wavuvi wa kina kirefu inazidi kuleta tishio la kibinadamu pamoja na kuhatarisha ukuaji wa uchumi wa buluu. Ili kuhakikisha uwepo wa ikolojia ya viumbe maji baharini pamoja na kulinda ikolojia ya viumbe hao pamoja na kulinda haki za binadamu katika meli hizo za wavuvi wa Kichina, ni jukumu la serikali la kuchukua hatua kwa kutekeleza matakwa ya sheria za uvuvi pamoja na kuweka wazi shughuli zao katika uvuvi. Aidha, mataifa ya kusini magharibi mwa bahari ya Hindi pia yanapaswa kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivi ili kulinda bahari ya Hindi pamoja na uchumi wa watu wao wanaotegemea bahari hii kama chanzo chao cha kupata riziki yao ya kila siku.
Should also adopt increased transparency and sustainability measures to protect their waters and the people who depend on them.